Tayari every technical training college tumeweka computers, na saa hizi vijana 200,000, 200,000 wanafanya kazi ya mtandao kwa digital jobs, 200,000. Mimi nataka Shege upange vijana wa AIPCA wawe katika hiyo mtaratara. Mtu akipata 10,000, 20,000 kwa kufanya kazi kwa kompyuta hapo 2-3 hours every day, iko makosa? Si tulisema wera ni wera? Ama namna gani? Ama tulikuwa tumesema itakuwa namna gani? Si ndio? Hii nchi inatutosha sisi wote. Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya. Sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. God knows why. Na mimi kwa sababu nimepatiwa nafasi ya kuongoza nchi na Mungu ametuweka hapa, mimi nataka tukubaliane, and I will work hard kuhakikisha ya kwamba serikali ya Kenya inajumuisha Wakenya wote. Serikali ya Kenya, I want to tell you, serikali ya Kenya sio lazima wengine wawe nje ndio wengine wawe ndani. Hapana, tunaweza kuungana sisi wote. Na hiyo ndio bidii mimi niko nayo. Watu wa Central Kenya wawe ndani ya serikali. Watu wa Coast wawe ndani ya serikali. Wale wa Northeastern, wa Somali na wengine wawe ndani ya serikali. Watu ya Bonde la Ufa wawe ndani ya serikali. Watu wa Western wawe ndani ya serikali. Watu wa Nyanza wawe ndani ya serikali. Eastern wawe ndani ya serikali. Inatutosha sisi wote. Inawezekana tuwe zote ndani ya serikali moja ya taifa moja, kwa sababu ndio mpango ya Mungu, na hapo ndio Mungu atatupatia baraka kama taifa. Vile nyinyi wana AIPCA mumeungana mkawa kitu kimoja, Mungu akawabariki. Leo ni kanisa kubwa. Pia mimi kama kiongozi wa nchi hii, nia yangu, mpango yangu ni kuunganisha Kenya iwe moja. It is my responsibility as the leader of this nation kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui, wote ni waunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Kama tunasema tunataka kuwa kama nchi ambayo imeendelea, lazima we make decisions yenye itatusaidia kufika mahali wamefika. You cannot arrive there kama you are making the wrong decisions. So saa hizi kazi hiyo inaendelea. Juzi nimeenda kupatiana hapa manyumba, the first 1,000, 5,000 nyingine iko tayari, Homa Bay iko tayari, Machakos iko tayari, Kirinyaga iko tayari. Kazi yangu mwaka huu ni kupatiana tu funguo ya manyumba, tukiendelea, tukiendelea, na vijana zaidi wanafanya kazi, vijana zaidi wanaongezeka kufanya kazi, na tunabadilisha Kenya. Hii Kibera mnaona hapa, hii slum ama hizi zingine zote hizi zitaisha in 10 years. There will be no slum in Kenya. We'll be living in decent livelihoods. Nyinyi mnanielewa? Nchi inabadilishwa na maamuzi. Decisions are the ones which change a nation. Wale hawakuamini ya kwamba hizi manyumba itakuweko, wameanza kushangaa. Kelele ndio hiyo imepotea. Tunatumia pia hiyo pesa kujenga masoko. Saa hizi tunajenga masoko 400 Kenya. Watoto wetu wako kwa TVETs na universities, tunawajengea hostels. That is how we are going to change Kenya. Hiyo program nikasema Tutimize. Ilikuwa kwa manifesto ya Kibaki, ilikuwa kwa manifesto ya Uhuru, ilikuwa kwa manifesto yetu. This is the person who is going to implement it. Kila mtu, hata yule mtu wa chini, yule ambaye hakuweza kuamini ya kwamba anaweza kulipiwa bili ya hospitali. Ile ya NHIF ilikuwa na watu 5 million walikuwa wanalipa, wako kwa hiyo program. Sasa hii kufikia jana watu milioni 23 walikuwa wamejiandikisha, na sio kwa kulazimishwa, kwa kupenda, kwa kujitolea. Jana peke yake, I was looking at the statistics, just yesterday alone 93,000 Kenyans walijiandikisha kwa SHA. Jana peke yake. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wananchi wengi wamefunguka macho, wameanza kuona, ala, mama fulani alilipiwa na SHA, mzee fulani alilipiwa na SHA, mtu wa kijiji fulani alilipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamusemi? Vijana 400,000, 400,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. 400,000. Mimi nataka wewe Chege, nataka vijana wa kanisa hii ya AIPCA wawe kati ya hawa vijana wanaenda kufanya kazi nje. Kazi unaenda kulipwa mshahara 100,000, 200,000. Ni pesa kidogo hiyo? Ni pesa kidogo? So nimetengeneza wale watu wa National Employment Authority na nimetangaza, sijui mbona watu wasikii. You know? Every month vijana 10,000. Vijana ngapi? Mnanisikia? Wewe Chege, hawa viongozi, make sure kati ya hawa vijana wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, vijana wa AIPCA wawe hapo katikati. Ama hamtaki vijana wenu waende wafanye kazi? Kwani mtu anachagua mahali ya kufanya kazi? Si kama kwa mjengo yuko kazi, si unaenda kufanya? Kama kwa mtandao kazi, si unaenda kufanya? Kama Marekani kazi iko, si unaenda kufanya? Ama namna gani? So please, badala ya let us look for opportunities. Badala ya kuwa watu ya kulalamika, let us be part of the solution. How do we become part of the solution?
Excellency, wakati uliamua kusimama na hili kanisa, haukuwa rais. Na kanisa ilikuwa chafu, ilikuwa inanuka, ilikuwa na vita, and even people near us would not understand that. You took a very courageous journey that was very difficult. You took us to the then head of state. Tukaanza safari ambayo ilikuja kama ya miaka 4. We would not see one on another. Tulikuwa tunapatana na national share kotini. That's the only way we would meet. Tulikuwa tunapatana na kibishop wengine kotini. But through the initiative of you, and this is what I want our members wasikie. Kumekuwa na serikali mingi since independence. Hakukupatikana mwanaume mwingine angesimama aseme hii independent inapigana kwa nini? He did it. And the unity that you people are talking about, he is the father of that unity. Even without any other consideration, that gives me the courage to say, mahali ako, mimi nitakuwa pale. I also encourage you to say, mahali atakuwa, hata nyinyi mtakuwa wapi? Are we together? We continue praying for your government. We will continue maintaining this unity that you brought.
Because it is the gift that you give this church. And the AIPCA United is a Kenya United.
There was once a driver of a bus, a driver of a bus. And that driver on his seat, he thought everything is very well. Because for him, he loved keeping law and order. And he really knew that his passengers are very all right. Lakini huku nyuma kulikuwa na mtu anadungadunga watu tu vitu. So they would say, why is the driver not taking care? How can the driver take care and he's taking care of the road ahead? So now, for us, we would say as a church, we want to have a very peaceful country and you have done it right. Maybe the small things that are there, as the driver of the country, you will be able to articulate them. And the Bible says, wenye watatoka kwa njia ya ukweli wapembelezwe kwa amani na kwa utulivu. Therefore we know you as the father to this nation, that utawashughulikia kwa upole na kwa utulivu, and that we can live in a country. We mothers, we only want to have peace for our children and for ourselves. May the Lord bless you so, so much.
We as AIPCA Church, as leaders of AIPCA Church, we have no words, Your Excellency, because of the many goodies that you have done to our church. We have witnessed you going out of your way to make AIPCA one of the biggest church in this country in support of AIM, in terms of the support that you have given to us. Now we are proud saying that we have a coming up theological college, which we started with your own support. If it was not you, according to the status of our finance in our church today, we could have gone nowhere. But because of Your Excellency, the money that you gave to us, which was 50 million, and you said that even the remaining journey you are to work with us, 100% we have utilized that money very well, that even God in heaven is happy, because we have not diverted even a single shilling.
The AIPCA Church, as I know it, the members we are seeing here, I mean the leaders we are seeing here, and even the members who are not with us, they appreciate the support you have given this church, and we shall walk with you. We always pray for you every Sunday. And in fact, it is engraved in the church liturgy. Even a person who is not willing, will pray for you because it is in the church liturgy. Bwana asifiwe. It is in the church liturgy that they pray for you every Sunday. And your government. We love you. We know you love us. You have walked with us. We shall walk with you. That's the assurance I can give you. God bless you for giving us this opportunity to be with you today.
And I want to share the book of Deuteronomy, chapter number 6, verse 3 and 5. The Bible talks about obedience. I want to talk about obedience. That is the theme of my message. The Israelites, once we are told, obey and all will be well with you. Obey and all will be well with you. When we were in Meru, I talked about 5 types of fathers. And I told you that the first father is the father in heaven. The second father is the father of the nation. The father of the nation, that's why I chose this verse of obedience. Those who obey their father, number one, they are blessed. Obedient brings blessing. That is number one. Obedient brings blessing. I want you to go to your family. Look one of your kids, if you have, and tell me, the one who obey you, you bless him unconditionally. You don't tell him that you bless him, but as you go, you continue pray for him or her, because obedience, number one, brings blessing.
Number two, obedient brings favor. If you want to get favor in this world and in this church and in this nation, just obey, because obedient attracts favor. Number three, obedient brings healing. Those who obey, those who don't obey, you know there are consequences of disobedience. But if you obey, your spirit, your soul, your mind will be healed. So as a church, let's obey our fathers, our presiding, the national chair, the Supreme Council, and your archdiocese, and your policies, and your deaneries, and your churches. Those people who obey, God brings healing to them. Number four, those who obey, they will get eternal life. If you obey the word of God, you'll get eternal life.
Mũrata ũtahana rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ toe moko na igũrũ no mwĩre nĩ ũmwe toe moko na igũrũ tuoce Ngai. Tuine rĩngĩ rĩmwe, geithia mũndũ no mwĩre nĩ ũmwendete, toe moko na igũrũ goce Ngai. Wambarario, wambarario, ĩ wambarario wĩ wa magegania, ũinamĩrwo wĩ wa magegania, ũinamĩrwo, ũinamĩrwo, ĩ ũinamĩrwo wĩ wa magegania, ũinamĩrwo wĩ wa magegania, ũinamĩrwo, ũinamĩrwo, ĩ. Toe moko na igũrũ no mwĩre nĩ ũmwe toe moko na igũrũ tuoce Ngai. Tuine rĩngĩ rĩmwe, geithia mũndũ no mwĩre nĩ ũmwendete, toe moko na igũrũ goce Ngai.
Waku ndingĩtinda nakuo kũrĩ mũthenya na ũtukũ. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanye hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga.
Bwana Yesu asifiwe. We are at least. Thank you, Your Excellency. And now,
Issue, the leadership na washirika wote wa AIPCA. God is good.
so as a church, let's obey our fathers, our presiding. About obedient. I want to talk about obedient. Two, obedient brings favor. If you want to get favor,
In our country, that we are delighted to.
Archbishop, Your Excellency, sir, with your permission, allow
To invite our national youth chair to say one or two.
Office is open for anybody that you will give us so that we can link with him or her.
Archdeacons, pastors, deacons, of the Bishop Synod, that is all bishops present. Kindly keep.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.